Sawa.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe,
Pamoja
na wewe,
katika safari yangu twatembea na wewe.
Baba Mwenyezi na mwenye rehema, asikia maombi yetu. Bariki mzee wa jamii hii, bariki pia na mama, hata na watoto, ukibariki na shamba yao, na kwa neema yako kutana na mahitaji yao. Baba mwema, tunaposikiliza neno lako, tunaomba ukubali kutubariki. Kwa Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen. Leo ningependa tusome kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati 2:30 na mstari wa 9. Biblia inasema ya kwamba mrudieni Bwana, kwa maana Biblia inatuambia hapo tumrudie Bwana, kwa maana tukimrudia Bwana atatuokoa na watesi wetu. Pia Mungu ni wa neema, yeye pia ana huruma na hawezi kutuacha. Kwa hii dunia watu wanarudianga wanadamu, lakini ukirudia mwanadamu anaweza kukuacha. Unaweza rudia rafiki yako akakusahau, ama mtu akiwa na cheo umwendee na umrudie, anasema sikujui, ama akupatie simu na mwisho ukipiga ni mteja. Lakini kuna baraka ikiwa tutakubali kumrudia Bwana. Kitu cha kwanza, Mungu ukimrudia anabadilisha mambo, anaondoa kupungukiwa, analete kujazwa, anaondoa uchungu, analete amani. Ukimrudia Bwana, yeye anaondoa dhambi, analete amani. Kwa hivyo tumrudie Bwana na yeye atabadilisha mambo. Akasema kupitia kwa Ezra katika kifungu hicho ya kwamba ukimrudia Bwana yeye atabadilisha mambo yako. Jambo la pili, tunamrudia Bwana kwa sababu yeye ni mwingi wa neema. Kuamka ni kwa neema. Hata hii mazao ambayo tulipata hapa ni kwa neema, ndio mvua ilinyesha, ni kwa neema ndio tulipata jua, ni kwa neema ndio tuna afya njema. Tumrudie Bwana mwenye neema. Kitu cha tatu, tumrudie Bwana kwa sababu ana huruma,